Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lengo la msingi ni kuwapa taaluma watu wanapotafsiri maneno ya Allah na maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na hata maneno ya wana wa vioni, basi wayafasiri ala dawin sahihin, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha. Pindi ambapo wanapofasiri katika hali iliyokuwa bora, maana yake na hukumu zako ambazo utakazozitoa nazo zitakuwa ni hukumu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika mazingira kama haya, leo nataka tuendelee katika kutazama baadhi ya beti katika kitabu cha Maulidul Barazanji na namna ambavyo zinavyotakiwa Kufasirika. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Ili ukimwona mtu ana tafsiri tofauti na namna ambavyo walivyo watu wa maulidi wenyewe, bila shaka unajua hiyo ni tafsiri yake, na kwa kuwa ni tafsiri yake mwenyewe ni mawazo yake, na kwa kuwa ni mawazo yake mwenyewe akihukumu, anahukumia mawazo yake na sio anaihukumia kitabu cha Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mbona patamu hapo? Patakuwa na raha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajalie kila lenye kheri. Leo tutakwenda kutazama walamma arada Allahu ta'ala ibraza haqiqatihi almuhammadiya au muhammadiya wa idhharahu jisman wa ruhan bisuratihi wa ma'na. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndugu zangu, lazima tuwe makini sana, tulinde heshima, nidhamu na hadhi za wana wa vioni. Na lazima tufahamu huyu Jafarul Barzanji alioandika kitabu hiki cha Maulidul Barzanji, yeye ni miongoni mwa wataalamu na wana wa vioni wenye taaluma ya sayansi ya maneno biidhnillah subhanahu. Ana kulia ya sayansi ya maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili wewe uweze kuwa ni mtu ambaye unayajua vema maneno yake, lazima na wewe uwe na kulia ya sayansi ya maneno, ndipo utaweza kuyajua. La sivyo uwapate wale ambao wafuasi wake wanayajua vizuri maneno yake, ndipo akwambie hapa pamekusudiwa jambo kadha, hapa pamekusudiwa jambo kadha, na ndiyo utaratibu wa dini tukufu ya Kiislam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwona mtu kwamba yeye anahukumu mawazo yake alafu anawapandikizia watu wengine, Myahudi huyo. Katika Uislamu hayupo, anajinasibu tu kwamba yeye ni Muislamu, ni mtu wa Sunna, lakini Yahudi hilo linalingania katika Uyahudi katika mazingira kama haya. Allah tulinde na atunusuru kutokana na makundi haya ya Kiyahudi ambayo ni hatari sana katika umma na jamii. Twende sambamba sasa hapa, naomba fungueni masikio vizuri, twende sambamba. Ndugu zangu, kuna baadhi ya ndugu zangu, marafiki zangu, vipenzi vyangu walikuwa wananipigia simu wananiambia, shekhe, unamaliza utamu sasa kabla ya siku yenyewe ile ya niqash. Nikamwambia hapana, hizi ni darasa zetu tunazosoma. Wewe unafikiri kwamba siku ya niqash mtu ndo atajibiwa hivi? Yaani kuna aina ya majibu yake, nyote mtastarehe na mtafurahi. Kwanza na mi beti ninazozipita najua ndo zile beti ambazo yeye hawezi kuzichagua. Sawa? Mimi najua hizo nukta alizoziweka, anapita wapi, anapita wapi, ni beti gani atakazozisoma, nazijua vizuri nje ndani. Sheikh Sabasi aishazipitia vizuri kabisa nje ndani. Kwa hiyo ondoeni mashaka, hakuna shaka wala wasiwasi. Hizi ni bashrafu. Ukisikia bashrafu maana yake kama ni katika filamu basi hii ni trailer, filamu yenyewe bado biidhnillah. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mseme utamu unakwisha. Yaani hii ni ladha ya darasani kwetu tu. Kwenye nikashi kuna ladha yake nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, tunaanza neno kwa neno. Tunaanza nini?
Neno kwa neno.
Kwa sababu si ndo anapokwamia. Kwa nafikiri wanaokufurisha hichi kitabu tatizo ni nini? Neno kwa neno. Na je, huyu ambaye alokusudia akaandika hizi beti kakusudia hilo neno kwa neno?
Hapana.
Kama hajakusudia neno kwa neno, kwa nini usiwaulize watu wenye jambo lao? Na Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri. Kama huulizi we Yahudi, hicho unachohukumu ni mawazo yako na sio mawazo ya mtu wa maulidi. Kinapojengewa jengo likijengwa katika msingi uliokufa, nalo jengo limefanyaje? Watu wa sheria hao, sio mimi, katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiza neno kwa neno hiyo. Wanasema walamma arada Allahu ta'ala, pindi ambapo alipotaka Mwenyezi Mungu mtukufu ibraza haqiqatihi almuhammadiya, kudhihirisha uhakika wake wa kiumuhammadi. Maana hii ya ni nisba hii, yani Muhammadia, kudhihirisha utukufu wake wa kiusifiwa sifiwa katika mazingira kama hayo, neno kwa neno hiyo. Lakini wa idhharahu jisman wa ruha, na akamdhihirisha Mwili na roho, bisuratihi wa maana, kwa sura yake na maana yake. Hapo nyewe mmeelewa nini? Ndio maana tunakwambia nini fani ya mashairi. Mashairi ni hatari. Yupo mmoja katika washairi wa kidunia alikuwa anasema, wewe unataka kufanya mziki biashara au unataka ufanye mziki kispuni? Mnaelewa vizuri? Katika waimbaji wa kidunia. Sasa ukisikia mziki kispuni manake nini? Tunakwenda vizuri? Spuni ni kijiko. Sasa unataka ufanye kwa ajili ya kupata ujiko tu maarufu, ndio kusudio lake, au unafanya uwe biashara upate hela? Sasa wewe ukikaa hapa spuni, spuni, spuni nini? Spuni kijiko, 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 unatafsiri hivyo, umefeli, sio malengo yake. Maana ukisikia huyu jamaa anatafuta ujiko, maanake ujiko maanake nini? Anatafuta umaarufu, ndio maana yake. Sasa wewe anatafuta ujiko, wewe unaanza kusema la kupikia lile jiko tena liwe na mafiga matatu, unashangaza. Wewe huelewi fani ya mashairi. Tulia, watu wakupeleke shule. Yaani siku muona patamu, mtastarehe nyinyi. Allah ajalie kila la khairi. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Semeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Naam. Sasa tunaanza tafsiri sahihi, sawa? Ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Wallahi anayetafsiri vya ovyo ovyo atawapa watu hukumu ya ovyo ovyo hivyo hivyo katika mazingira kama. Walamma arada Allah, namna ambavyo alivyokusudia bwana mkubwa huyu Jafarul Barzanji anasema walamma arada Allahu, yani na pindi ambapo alipotaka Allah, maana yake ni nini? Subhanahu wa ta'ala. Hii subhana inaitwa jumlatul almu'tarida au jumlatul i'tirad, ni sentesi ambayo inakuja katikati, na inapokuja katikati sentesi huwa inakuja kwa malengo. Moja miongoni mwa malengo ya msingi inakuja kwa ajili ya kuondoa tuhuma. Inawezekana huyu Allah ikawa sio yule tunayemkusudia, ikija subhana inakuja kubainisha ala, kumbe ndio yule Allah ambaye tunayemkusudia. Ni jumlatul mu'tarida kwa mujibu wa watu wa fani ya balagha, wanasema katika vitu vya namna hiyo. Walamma arada Allah, alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, sawa wa ta'ala, ibraza ay idhhar, kwa maana kudhihirisha, sawa, au kumdhihirisha au kuudhihirisha. Nini kinachotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirishwa? Haqiqatihi al-muhammadiya, kudhihirisha uhakika wake wa Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Nini maana ya haqiqatihi almuhammadiya? Nini maana yake? Sikiliza watu wa fani hii, ndio tafsiri yao. Wanasema hiya ibaratun anil qaum inda alqaum, hiya ibaratu inda alqaum. Hii ni sentesi kwa watu wa fani hii ya mashairi. Ani ta'yin, sentesi hii inakuja kwa ajili ya ta'yini alawwal, kwa ajili ya kubainisha sentesi ya mwanzo, walladhi yali, na hata ile ambayo itakayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kuna maneno yanakuja kwa mujibu wa kimashairi, yanakuwa ni maneno yamekaa kwa lengo la kufanya nini? Ta'yin, kubainisha maneno yaliyotangulia na kubainisha yanayokuja mbele. Kwa hiyo inakaa ile sentensi kwa ajili ya kuleta maana halisi ya kilichokusudiwa mwanzo na maana ya halisi kilichokusudiwa mbele. Hii ndio inaitwa siyaqul kalam kwa watu wataalamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ukituletea maneno ya Allah na maneno ya Mtume, tunayatazama siyaqul kalam imekaaje, ili fasiri unayotoa iwe sawasawa. La ukitoa tafsiri ambayo haipo sawa, tunakwambia hii sio, tunafuta tafsiri hiyo, na ikifutwa tafsiri hiyo maanake imefutwa hukumu yako nzima. Watu wanaanza kujadili kitu kipya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wayusamma indahum, na hii hali ya sentensi zinapokuja namna hii zinaitwa kwa wataalamu wa ilmu ya mashairi, zinaitwa nini? Haqiqatul haqaiqi, ni uhakika uliotengenezwa kwa ufasaha wa hali ya juu kutokana na uhakika wa kinachozungumziwa katika uhakika wake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa huwa min maratibi lwujubi ijmaa, nao ni katika maratib, katika taratibu za lazima zilizofanyika katika ijmaa, kwa maana ijmaa ya wana wa vioni wa lugha na taratibu za kimaarifa ya lugha. Ijmaa yao walisema nini? Fajalahu min muratibil imkani ghairi masughin, wakajalia hii ni katika taratibu ambazo zinazowezekana katika sentensi ghairi masughin, bila ya kupimwa katika vipimo vya aina mbalimbali mbali katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo insha Allah. Waabaru, na hao wanavyoni wa lugha wakatafsiri anil haqiqati almuhammadiya, hili neno haqiqatu lmuhammadiya bihaqiqati lhaqaiqi, ya kwamba ni uhakika ulio ndani ya uhakika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wakasema? Liannaha, kwa sababu uhakika huo wa Bwana Mtume Muhammadin aslu kulli haqiqatin, ndiyo asili ya kila uhakika, ilahia wa kaunia, uhakika wa uliotoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uhakika katika kuwajua viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Jamani, Bwana Mtume Muhammad alipokuja, si ndipo watu wamemjua Mwenyezi Mungu?
Sallallahu alayhi. Ndio.
Bwana Mtume Muhammad alipokuja, si ndipo watu wamewajua viumbe wa Allah?
Naam.
Ndiyo, huyu Bwana Mtume ndio amekuja kufundisha, ndio maana ikaitwa haqiqatihil muhammadiya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, wewe unasemaje? Uongo huo. Wallahi mwongo utakuwa wewe, kwa sababu unatafsiri visivyojulikana nje ya tafsiri ya watu wa Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika wa arada subhanahu wa ta'ala, na akataka tena Allah subhanahu wa ta'ala idhharahu jisman, ndio ile wa idhharahu jisman, na akamdhihirisha Bwana Mtume Muhammadin jisman, hali ya kuwa ukiwa ni nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni mwili. Hii jisman inaitwa halu mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina uqu'i alfi'li. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sawa. Alipotaka idhharahu jisman, na akamdhihirisha Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
hali ya kuwa ukiwa ni mwili. Halun, kwa sababu gani? Halu kazi yake yubayinu hayata, inabainisha umbo lake, yani ile hali ya kuja kwake, amekuja akiwa nani? Je, mtume hakuwa na mwili? Alikuwa nao. Kwa jisman, hali ya kuwa ukiwa ni mwili, au tamyiz. Wakati mwingine hii jisman inaweza ikawa ni tamyiz, inakuja kupambanua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini ilikuwa jisma peke yake wa na ile kauli yake kusema ruhan, kwa maana na roho katika hali ya aina moja. Hii inaitwa tabi'un lahu fi i'rabi. Maana yake hii ruhan ni imeungiwa katika jisman wa ruha. Hii alwau inaitwa wau lilatfi, tufidu lishtiraka ma qablahu wa ma ba'dahu fi nisbati lhukmi ilayhima. Sawa, yani wau ikikaa hapa katikati, basi inatengeneza hukumu baina ya jina liloanza na hili linalokuja. Kwa hiyo mwili na roho vyote vilidhihirishwa katika kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam, Sheikh.
Wa huwa ma bihi hayatul jismi, na kutokana na roho ndipo ambapo inapatikana uhai wa mwili. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa idhharahu jisman wa ruha, na akataka Allah subhanahu wa ta'ala kumdhihirisha Bwana Mtume hapa duniani ukiwa ni mwili ulioambatana na roho, lakini mambo yanakuja bisuratihi, ay suratihi allati sawwarahu Allahu alaiha, yani kwa sura yake, kwa maana sura ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia kwa sura hiyo Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Allah anasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, Allah ndio ambaye anakupeni sura na anazifanya sura zenu zikawa nzuri na zenye kuvutia. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo bisurati allati sawwarahu Allahu alaiha, kutokana na sura ambayo Mwenyezi Mungu amempa kwa sura hiyo Bwana Mtume Muhammad, au Shakkala badanahu, au amelipa umbo lile ule mwili wake Bwana Mtume Muhammadin, au tanasaba a'dhaahu, au katika hali ambayo Mwenyezi Mungu amempa viungo vyake Bwana Mtume Muhammad, wa maqadirha, na makadirio yake, lakini kadhalika walauna basharatihi, na namna alivyompa rangi ya ngozi yake Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa tunabaini hivi surati hizi ndio tafsiri za watu wa kitabu cha Maulid. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo akitokea mtu hapa kutafsiria vya kwake vya kichwani mwake, alafu anakuja kutuletea mauzauza kwa yale anayotafsiri katika kichwa chake, tunamwambia hiyo tafsiri sio, na tukivunja hiyo tafsiri maana yake hukumu nzima aliyojenga imekufa, kwa sababu fama bunia ala alkharabi fahuwa kharab. Wataalamu wa sheria, ipo kanuni katika sheria inayosema chochote kitachojengwa katika msingi wa kilichokufa nacho kimefanyaje? Kimekufa kifo cha kawaida katika hali za aina moja au nyingine. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, tunamalizia hapa. Anasema wa maanahu, hapa mtu atafsiri na maana yake, ndo maana hiyo kweli ya Jafarul Barzanji. Ndio maana tukakwambia watu wanataka kufanya mambo kispuni, maana yake kinini? Kiujiko. Sasa ukisikia huyu jamaa anafanya mambo yake kwa kiujiko, nahisi kwamba ni majiko yale ya kupikia na kumbe kwa ajili ya kutafuta nini? Maarufu au sifa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo maana asluhu min ghairi taswiri au halihi. Tunakwenda sawa? Asili yake tunasema min ghairi taswiri, yani bila ya kupewa sura ya matukio ya aina kadha au halihi sallallahu alaihi wasallama au hali yake. Ndio maana kusema maanahu, maana ya mtume kuja katika sura hizo maana yake ni nini? Sikiliza, wa huwa mastamarra alaihi min aladab, maanahu inayokusudiwa hapa ni yale aliyoshikamana nayo Bwana Mtume Muhammadin min aladabi, kutokana na adabu. Yani ile adabu ndio inaitwa maana ya mtume. Ukiwa huna adabu huna maana, ndio maana yake. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika min aladabi alkarima, kutokana na adabu nzuri kabisa, wal akhlaqi sharifa, na tabia safi kabisa, sifa ambazo kama mtu mwingine asiyokuwa Bwana Mtume Muhammad, kama atamaliza umri wake wote atakaoishi hapa duniani, fi tahsili ba'dhiha lam yahsul, katika kutaka awe na ukamilifu wa sifa kama alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad, hawezi kuzifikia katika mazingira kama haya. Na haya yanathibitishwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika Qur'an, anasema innaka la ala khuluqin adhimin, hakika wewe Bwana Mtume Muhammadin ni kiumbe ambaye upo, yani ni kiumbe ambaye la ala, hii lamu inaitwa harfu lilqasam watahqiqi, ni harfu ya kiapo. Wallahi Mwenyezi Mungu anaapa na kusema hakika wewe Bwana Mtume Muhammad la ala khuluqin adhim. Kwa nini aseme innaka la fi khuluqin, hakika wewe Bwana Mtume la fi khuluqin adhim, lakini anasema la ala khuluqin adhim, bila shaka upo juu ya tabia njema na zilizokuwa nzuri zaidi ya chochote katika dunia hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hali hii sasa ndio hii neno maana yake imedhamini maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni kuwa na adabu, lakini kadhalika kuwa na tabia njema, tabia ambazo kama mtu angemaliza umri wake kuiga na kufuatilia jinsi alivyo Bwana Mtume na yeye awe hivyo, bado hawezi kufikia katika kiwango cha tabia njema na ukarimu wa hali ya juu, adabu na heshima aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad. Na Allah amethibitisha kwa kusema innaka la ala, manake hakuna yoyote ambaye anaweza kufikia tabia njema zaidi au akamfikia Bwana Mtume Muhammadin. Semeni la ilaha illa Allah. Hizi ndio beti za Jafarul Barzanji na hizi ndio tafsiri zake. Kwa ukimwona mtu analeta tafsiri za usinibaini, walamma arada Allahu taala, alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ibraza haqiqatihi almuhammadiyya, kudhihirisha uhakika wake wakiusifiwa au wakimtume Muhammadin, wa idharahu jisman wa ruha, na akamdhihirisha akiwa ni mwili na roho, bisurati, kwa sura yake, wa maanahu, na maana yake. Katafsiri hivyo, alafu anaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Huyo ni mwalimu usinibaini, ajui kitu. Na ukiwa mfupi katika ilmu huwezi kuwa mrefu katika maarifa. Kwa hiyo jambo la msingi inatakiwa kaa chini, watu wakuelekeze ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Ndugu zangu, hizi ni beti mbili, na nikwambieni sio kwamba hivi ndo atakwenda kujibiwa mtu. Taratibu za kujibiwa mtu zipo, na maeneo ambayo yanayotuhumiwa yana uongo au yanayotuhumiwa yana ushirikina tunayajua, yapo. Sasa hayo ndo tunasubiri ili kadhalika mtu aning'inizwe juu haendi chini ya kanyagi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri.
Allahumma amin.
Tuseme tena amin.
Amin.
Unajua siku zote kelele za kugugogugo hizi zikiachwa hivi zitaleta shida. Kugugogugo hivi kutaleta shida. Mtu akisikia kitu anaingia kwenye Google anatafuta tafuta majibu, anakaa weka kamera hapa, shekhe yeye mambo gani hivi?
Au simu.
Au simu Haya, mambo gani ya hivi? Kaa darasani soma. Mtu kafanya darasa lake, wewe umeona kuna mambo ambayo hayako sawa, si ufundishe wanafunzi wako? Kaa darasani kwako, jamani, kuna jambo fulani liko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, si basi habari imekwisha. Unaparamia paramia watu, maana yake nini? Tena wanavyuoni wakubwa wakubwa. Kuna watu wana hatari sana katika dunia hii. Alafu ndo huyo huyo anataka wanavyuoni anaowakubali yeye wasiseme kwa lolote, yeye anasema wanavyuoni wa watu wengine. Wewe unafikiri inakuwaje hapo?
Haiwezekani.
Ndio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kuna mtu inawezekana akawa anamtukana baba yake au mama yake. Akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ya Rasulullah, nani anaweza kumtukana mzazi wake? Kweli mtu anaweza kumtukana mzazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, panaweza kutokea mtu akamtukana baba au mzazi wa mtu, na yule mtu baada ya kusikia mzazi wake ametukanwa, na yeye akaanza kuporomosha matusi kwa mzazi wa huyo aliyotukana. Huko ndio kumtukana mzazi wake. Sasa watu wako hivyo, yeye akisikia Ibn Taymiyyah akasemwa vibaya, mishipa ya shingo itamsimama, ila yeye anawasema vibaya wanavyuoni wa wenzake. Wewe unafikiri kunatokea nini? Anakosa laana huyu mtu? Mtume alitafsiri vizuri tu maana ya kumtukana mzazi wako ni wewe kuwatukana wazazi wa mtu mwingine. Na yeye yule mtu mwingine akishasikia kwamba wazazi wake wametukanwa, hawezi kukubali, naye atatukana wa kwako. Ndio kumtukana mzazi wako hivyo, kwa sababu atarudisha tu yale mashambulizi. Kama ungekaa kimya hukumtukana mzazi wa mtu, maana yake na yeye angekaa kimya asingekutukana wewe katika mazingira kama haya. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo ukiwatukana wanavyuoni wa watu wengine, wa kwako pia watatukanwa. Ukitukana, yani ukatukana vitabu vya watu wengine, na vyako pia vitatukanwa. Ndivyo kanuni jinsi ilivyo. Ukitukana Mungu wa mwingine, na wako atatukanwa. Ndivyo mambo jinsi yalivyo. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru, atuondolee mambo haya ya mauzauza na makundi haya ya Kiyahudi ambayo yamechomekwa katika dini ya Kiislamu. Kwanza ukitaka kuyajua haya makundi, yani wao washaokoka, wako duniani, yani walokole wa Kiislamu ndio maana yake haya makundi. Siku zote ukiwauliza, sisi ndio watu wa peponi, ndio tunaishi sunna sahihi vile alivyoishi Mwenyezi Mungu na Mtume. Ukija kuwatazama sivyo kabisa, fitna ni wao duniani. Sasa unajiuliza, huyo Mtume alimfanyia fitna nani? Sahaba gani alomfanyia fitna mtu? Yeye namba moja katika fitna. Hasadi imemchukucha, akiona neema ya mtu yeye inamuuma, inamchukucha. Haya, sahaba gani huyo alikuwa na hasad? Unaishi wewe kusema mimi naishi katika masahaba. Utaratibu huu. Sunna ya hasad. Sunna hizo hakuna jamani. Hili ni kundi maalum limetengenezwa na Mayahudi kwa malengo maalum, na yote mnaona yanafanyika ni Uyahudi mtupu, hakuna Uislamu pale. Khalas, ndio jinsi mambo yalivyo. Sasa panachomekwa chomekwa mambo, mafumu mbovu, uelewa mbovu, basi ili mradi tu ukitukana vitabu vya watu vyako haviachwi, Ukitukana mashekhe wa watu wa kwako hawaachwi, ukitukana wazazi wa watu wa kwako hawaachwi. Ndio utaratibu jinsi ulivyo, kama tadinu tudani. Unavyofanya na wewe utafanyiwa tu kwa namna yoyote, iwe leo au kesho. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Mwisho niseme, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayofanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Allah, tunakuomba thawabu zetu zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.